Global Exclusive.
Nataka nijue kama ulikutana sasa na mke mwenzio, na kama mlikutana nini ulifanya?
Sijawahi kukutana naye.
Kwa hiyo hamjawahi kujuana?
Yaani sijawahi kukutana naye, sijawahi kujuana naye. Na yeye kama kunijua labda niona kwenye ma TV. Na mimi kama kumjua sijamjua. Yaani hivi ninavyokuambia simjui wala tunaweza kutukapishana hivi. Sijui, hata kwa kumuona simjui. Na wala sikutaka kumjua.
Na unadhani ni kwa nini mume wako anakuwekea ngumu kuwaona watoto wako?
Hapo sasa mimi ndio hicho kilichokuwa kinaniumiza kichwa na ndio yani nikikaa ndo nawaza huyu. Yaani ana nani gani? Maana kuna kipindi mimi niliongea na mwanangu, alikuwa anatoka shule, mwanangu wa kwanza huyu alikuwa anatoka likizo huku nyumbani anaenda shule. Nikaongea ongea naye, nikajaribu kumdokeza kidogo historia yangu kidogo na babake. Kidogo tu. Lakini alivyofika, manake wale nilimdokeza tu kuhusu sijui babako hivi hivi alivyoniacha hivi, alifanya hivi, alifanya hivi.
Na ulimdokeza kuhusu nini?
Kidogo, yani kidogo sana. Basi alivyofika huko mpakani, maanake akifika huko nani Arusha, ile simu anaiacha. Yeye anaingia, maana alikuwa anasoma Kenya. Simu anaiacha nyumbani. Si unajua wanafunzi wanachaga simu. Na hisi ile simu ilipekuliwa, meseji zikakutwa. Kwa sababu mimi nilipigiwa simu na huyo babake, akaanza kuongea. Oh, unamwambia mtoto unaongea, unamwambia mtoto maneno kama na unajua mtoto anasoma. Unataka umchanganye masomo yake sijui nini na nini. Na sitaki uwasiliane nao, sitaki unani nao mpaka wamalize shule. Alichoniambia yeye. Kwamba anasema mimi nitawachanganya watoto, watachanganyikiwa, watanini, watanini. Basi mimi nikamwambia, mimi nimemueleza tu nani hiyo, sijamueleza tu storia yote, nimemwambia tu kidogo kwamba hivi na hivi, asione kwamba hivi na hivi na hivi. Basi ikaishia pale tena. Mimi nikasema ngoja niwaache watoto wafanyaje? Wasome. Maana nikianza kuambia oh mimi nilifanya hivi, nilikuwa hivi, naweza kweli nikawachanganya kweli.
Na kwenye maisha kuna kukosea, lakini kwenye maisha kuna kupatia. Kama unahisi ulimkosea mume wako, wewe ulimkosea wapi?
Da. Mimi hata sijui nilimkosea wapi, sijui. Inaweza kawa pia ni marafiki, unajua? Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana marafiki. Tunatoka, tunaenda, tunatembea, tunarudi. Sasa siwezi jua, yani kwenye akili yangu mimi iligonga labda sijui ni marafiki. Unajua kuna rafiki mwingine unaweza ukawa naye akawa rafiki yako, lakini anaumia jinsi anavyoona wewe unavyoishi. Anakuwa anaumia kwa sababu anaona wewe mbona una kitu fulani, lakini yeye kile kitu anakitaka lakini hakipati. Umeona? Kwa hiyo lazima, yani fitina lazima ziwepo tu. Ina maana yule mwanaume angeamua kuniambia mimi ukweli, bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, mimi ningegundua. Ningejua, yani mwenyewe ningepima. Huyu ananiambia hivi na hivi. Au hivi na hivi, kwa sababu sikiliza, sisi ni binadamu. Sisi sio malaika. Umeona? Sisi ni binadamu na binadamu huwa saa nyingine muda mwingine wanakosea. Huwezi jua labda ulipokaa labda kuna kitu uliongea, au ulipokaa labda kuna kitu ulikifanya, mwezio akaenda kusema au akafanyaje, yani hivyo. Kwa sababu nilikuwa nahisi pia katika wale marafiki zangu nilikuwa nahisi wana mawasiliano sana na mume wangu.
Na ulikuwa unaruhusu hiyo na ukifahamu?
Mimi naona kawaida. Mimi naona tu kawaida kwamba shemeji, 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 shemeji. Mimi naona shemeji tu ya kawaida. Lakini sasa huwezi kujua mtu kwenye moyo wake ameweka kitu gani. Anaweza akamwambia kitu chochote cha uongo kwamba huyu labda kafanya hivi na hivi au kafanya hivi na hivi, mtu akachukulia hasira, akachukua ile nini. Na mume wangu mimi alikuwa sio muongeaji. Ehe, alikuwa sio muongeaji.
Mama Pili, muda mwingi sana umepita sasa uko nje ya ndoa yako, kwa maana una talaka na maisha mengine yameendelea. Kipi ambacho labda mpaka leo unakimiss kutoka kwa mume wako ambaye ndio baba wa watoto wako? Ukikaa unasema da, hiki.
Ninachokimisi kwa bwana yule ilikuwa wenyewe tuna staili zetu. Kama huu mwaka 2024 tunakuwa na staili yetu wenyewe.
Mwaka 2000 sijui na ishirini na ngapi tunakuwa na staili yetu. Yaani hicho ndo ninachokikumbuka. Na ninacho, yani ndo ninachokikumbuka na ninachokimisi.
Na ilikuwa ni furaha kwenye maisha yako.
Ilikuwa furaha.
Sasa kipindi hichi chote ambacho umetoka kwenye ndoa na ushakuwa kwenye mahusiano mengine, na je, labda upo kwenye ndoa nyingine,
Siko kwenye ndoa nyingine, niko single.
starehe yako kubwa ni ipi kwenye maisha ya usingo
Kwenye maisha mimi starehe yangu kubwa sanaa. Yaani mimi zako sanaa naona kama vile pizza, sijui niseme kama pizza
au baga?
au baga. Yaani na enjoy yani nikiwa kwenye sanaa.
Ulikuja hivyo?
Nashangaa ulikuja mnene umeondoka mwembamba. Yaani mimi na sanaa naipenda sana. Na ndo yani imekuwa kama, kwa sababu si nikwambieje, ujue kwenye sanaa bwana kuna mambo mengi. Kwenye sanaa kuna kucheka, kuna kufurahi, kuna kuongea na watu. Umeelewa eh? Mkikutana yani vile, yani mimi kwanza mimi nikikutana na wasanii wenzangu na enjoy. Sifikiri hata kwamba sijui sina mume, sijui sina nini, sijui nini. Mradi mimi nakula, maisha yangu yanaenda, familia yangu nayo inaisaidia. Umeona eh? Basi mambo rere rere.
Kwenye sanaa huko huko, kwenye mambo lele lele kama wanavyosema, kuna zile kasti ambazo unaweza kukutana nayo, kasti ambayo ni body kama ya mume wako, afu unaambiwa huyu unacheza naye kama mume. Kuna zile sini za kwenye kitanda na nini, huwa zinakupeleka wapi wewe?
Hey, sini za kwenye kitanda hivyo kama nini? Sikiza nikwambie. Kwanza sawa, unakuwa ile sini unaicheza vizuri. Unaicheza vizuri, unafeel kama uko kweli na mume wako, lakini kwenye sehemu ya mipaka panabaki na mipaka vile vile. Sio tena eti mtu anafanana na mume wako, bodi kama mume wako tena ndo mwa, tena kumbatia kumbatia mbamba mbamba mba. Sio kweli. Kwenye mipaka yake unabaki kwenye mipaka yake. Lakini unakuwa ile sini una enjoy unavocheza na yule mtu, yani unakuwa una enjoy unavocheza naye, unafanya hivi. Tena unaweza sini inaweza ikawa nzuri hiyo kushinda hata director alivyokuwa na direct.
Hatari. Sasa hivi unaambiwa sio dhambi kuchagua mume umpendayo, lakini awe msanii.
Ndio. Awe msanii.
Unadhani ni msanii gani wa Bongo Movie kwako angestahili kuwa mumeo?
Hey, Gabi, kuna waume za watu hao wasanii alafu una nanio. Kwa hiyo ni mfano.
Ambaye ungefeel kabisa ala, huyu alistahili kupewa ua lenye kopa kubwa kwenye moyo wangu.
Kwa mume wangu. Kijana au awe mtu mzima?
Wewe ndio choice yako. Kwa nini unapenda vijana, unapenda watu wazima?
Hey! Dr. Almas.
Dr. Almas. Kwa nini Dr. Almas?
Kwa sababu anajipenda, mtanashati, maneno yake ya hiba. Umeona eh? Ukikaa ukiongea naye unajua hapa mimi naongea na mtu. Mkipanga kitu unajua hichi kabisa napanga kitu na mtu. Yaani mtu wa aina ile kwamba anajua ye mwenyewe anajua jinsi gani ili
Nimegundua kwamba mama wa pili unapenda sana Unyamwezi. Dr. Almas ni fulani, Unyamwezi ni mwingi, kodi zimetulia. Lakini Dr. Almas pia ni mmoja kati ya watu ambao amekimbia familia yake naye. Kwa maana amemkimbia mke, naye yuko single sasa hizi.
Na yuko single kumbe. Mimi nilikuwa sijui.
Sasa ukifanya maajabu maana yake unaweza ukamnasa ukaingia kwenye mtego wake, naye akaingia kwenye mtego wako, mkaunda familia.
Yote heri, sio mbaya. Yote maisha.
Kama nakutazama Dr. Almas hapa, unatamani umwambie nini?
Natamani kumwambia kwamba nampenda jinsi anavyojitreat, yani jinsi anavyojiweka, jinsi usafi wake, umaridadi wake, utashi wake, uongeaji wake, yani hivyo.
Na Bongo Movie mmepata bahati sana. Mheshimiwa Rais aliwapa nafasi wasanii wa Bongo Movie kwenda Korea kujifunza na kukutana na wasanii wakubwa na madirekta wakubwa.
Ndio. Ndio.
Ili kwako wewe kama msanii, linaongeza nini kwenye sanaa yenu?
Kwanza big up sana yule mama. Mama yetu. Yaani nampa Sauti yake na heshima yake pia. Anapambana kuhusu sisi wasanii. Na mapambano yake yanaonekana. Kama hivyo wasanii, baadhi ya wasanii walienda Korea. Na sio kama wamechukuliwa baadhi kwamba wameenda tu wao wao nini, utaratibu unaendelea. Wasanii wataendelea kwenda kujifunza. Umeona? Kwa hilo kwanza namshukuru sana mama. Sanaa sasa hivi ameiweka kwenye thamani. Thamani yake, yani wasanii wanathaminika, wanaheshimika, maisha yao sasa hivi wasanii wanaonekana na maisha mazuri. Umeona? Kiukweli mama anapambana. Mama apewe maua yake. Anajitahidi sana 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 sana. Na anahisi bado anaendelea kupambana na sisi. Na pia Mungu amuweke si.
Hadi maneno ya kuongea unaishiwa yani.
Sina, Mungu amuweke.
Kwenye mitandao comment ni nyingi. Mama Pili mshangazi yule. Ukisikia comment za namna hiyo unachukuliaje?
Mimi nachukulia kawaida. Mimi nachukulia kawaida kwa sababu mimi mshangazi kweli, sio mjombazi. Au mimi sio uncles. Mimi mshangazi kweli.
Mama Pili anapenda vijana.
Na bado watasema sana kwa sababu vijana wananipenda wenyewe.
Na ni kweli huwa unatoka nao kwenye mahusiano?
Kutoka nao sio kweli. Kutoka nao sio kweli kwa sababu wao wananipenda tu. Wananipenda jinsi wanavyoniona, Jinsi wengine wananipenda jinsi ninavyoigiza. Nina Kiingereza changu mwenyewe cha uongo na kweli kitimtim pale, wengine wanakipenda Kiingereza changu. Cha of course yes no. Do you feel I don't know. Upo?
Wengine wanakuambia kwamba Mama Pili mshangazi bwana, wakikuelewa mbona wanakuwekea mzigo kwa maana unaonga hatari.
Gabi, sasa unaonga sehemu ambayo ikufurahishi. Ukiona mtu anatoa mzigo anaeka sehemu, ujue hiyo sehemu yenyewe imemvutia. Upo Gabi?
Nasikiliza.
Ehe. Yaani haiwezekani tu mtu akurupuke huko eti kikiki mzigo huu ki. He, umefanya kazi gani? Yaani hujafanya kazi yoyote. Mtu anakuwekea tu mzigo, uliona wapi? Wewe ulikuja hivyo?
Sijaja hivyo.
Sasa ulikuja mwembamba, sasa hivi umenenepa kwenye kiti umejaa hata uenei.
Ni tukio gani ambalo ushawahi kukutana nalo ambalo lilikuchanganya kidogo lakini alikutoa kwenye njia,
La kuhusu nini sasa?
kwenye mahusiano nje ya ndoa yako?
Nilipata mwanaume. Huyo mwanaume baba anataka nikienda chooni nimwage, mimi ndo naenda chooni saizi. Kama nimeenda kushuti muda ule wa kubadilisha nguo ule wa kuchange nguo, umwambie sasa hivi mangu na change nguo bwanangu, sasa hivi na change nguo.
Ulifanyaje kutoka kwenye hilo huba?
Nilifanyaje? Ni give up tu. Nimwambia mimi siwezi. Sijazoea kaka hizo. Mimi najua kabisa, mimi najielewa. Mimi mtu mzima. Najua hapa saa 7 naenda zangu shuti, saa 10 nimemaliza. Nitakwambia nimefika. Hilo unasema. Bwana niko Mbagala hapa ndo nashuti lakini nimefika. Nishakutana na wenzangu, ndo kazi nataka kuendelea. Umemaliza pale bwana leo ndo tumemaliza kazi sasa.
Langu la mwisho kabisa, ni mavazi ya aina gani ambayo unayapenda sana na ni mavazi ya aina gani ambayo huwezi kabisa kuyavaa wewe na ukatoka kutembea?
Kama hivi unavyoniona. Kama hivi unavyoniona, napenda mavazi ya heshima. Nikae nijistiri mwili wangu. Maisha mengine yanaendelea. Lakini sijui sasa hivi umri ule uliokuwa nao nikavae suruali, nikavae pensi sijui, nikavae nini, nitakuwa natafuta nini? Kitu gani nitakuwa ninakitafuta kwenye pensi hiyo na suruali hiyo? Mimi mavazi yangu ndo kama unavyoniona, ndo kama haya kumwaga mwaga. Nataka nikikaa sehemu nijiachie. Wanaoniita mshangazi, waniite mshangazi vizuri. Wewe unaonaje, si nimejaa?
Au umejaa
Sasa
bonge la mshangazi.
haya habari ndio hiyo.
Mimi nina swali moja, ila nakupa wewe kwanza nafasi ya kuniuliza swali moja Na mimi nitakuuliza, tutaagana hapa. Niulize swali lolote unalotaka nikupe jibu lako.
Mimi naomba nikuulize swali moja. Swali langu linasema hivi. Kwa mfano wewe, yani kwa mfano mimi Gabi, maka si nishaambiwa ndo mshangazi tena. Mapili mshangazi, anapenda watoto wadogo nini nini. Kwa mfano hivyo wewe ninavyokuangalia unaita Gabi, viuchebe hivyo kidogo, uko vizuri mwenyewe smart kama hivyo, ndo nimekutongoza sasa. Ndo nakutongoza sasa Mama Pili. Unafanyaje?
Nakataa kwa sababu nipo kwenye familia yangu.
Ah, hapo sawa. Na ungekuwa
Utaridhika na majibu, na utaridhika na majibu yangu?
nalizika. Kwa nini silizike?
Kiu yako itakuwa imekatwa.
Kwa sababu sitaki kutesa familia ya mtu. Umeelewa eh? Sitaki kutesa familia ya mtu. Ukikukuta uko single, ukisema na mimi niko single, hapo tunajua tunafanyaje hapo.
Kwenye kufanyaje hapo?
Mambo rere rere. Mambo yechu yechu.
Eh?
Sema bwana mimi na familia yangu.
Swali langu la mwisho kabisa Mama Pili kwako, kama wewe ungekuwa kitabu, kichwa cha habari cha kitabu chako kingekuwa kinaitwaje?
Kichwa cha habari cha kitabu changu kingekuwa kinaitwa Majanga.
Kwa nini?
Najua hii dunia ina mambo mengi. Umeona eh? Duniani hapa kila mtu anaongea lake na kila mtu ana ufahamu wake. Mwingine anaweza akafikiria labda Mama Pili labda ndio hivyo, watoto wadogo kama wanavyosema, Mama Pili anapenda watoto wadogo. Mwingine anaweza akasema Mama Pili anafanya hivi na hivi, mengine hayasemeki. Mwingine anaweza akasema Mama Pili, Mama Pili ule mshangazi unajiuza ule. Mwingine anaweza akasema hivyo. Lakini mimi kama mimi kibinadamu, mimi sisikilizi watu wanasema nini. Mimi naangalia maisha yangu yanaenda wapi na yanaendaje. Yanaenda mrama au yamenyooka. Mimi kama maisha yangu yananyooka, ndugu yangu wewe sema mpaka ardhi ibinuke. Sina habari wala sijali. Mimi kwangu mambo rere rere. Upo. Sijali kabisa. Ndio maana nikakwambia kitabu kichwa hiki kinaitwa jina lake litakuwa hilo.
Majanga.
Majanga.
Bana, kula kitabu cha Mama Pili kinaitwa Majanga. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Hii ni kubwa na ya kibabe sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.